Toka mkoa wa Dar es Salaam, taarifa inasema watuhumiwa 7 wa ujambazi wauawa na jeshi la polisi. Watuhumiwa 7 wa ujambazi wameuawa jijini Dar es Salaam wakati walipokuwa katika harakati za kufanya uhalifu wa kutumia silaha katika eneo la Mwenge Viwandani jijini Dar es Salaam. Kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam, kamishna mwandamizi wa jeshi la polisi Lazaro Mambosasa, akizungumza na waandishi wa habari amesema kuwa kuuawa kwa majambazi hao kunatokana na taarifa za raia wema, ambapo majambazi hao wakiwa katika gari aina ya Noah yenye usajili wa namba T956 BYA eneo la Mwenge Coca-Cola walianza kurusha risasi kwa askari waliokuwa wakiwafuatilia wakati wanaelekea katika ghala la GS walipokuwa wamepanga kwenda kuvamia. Kamanda Mambosasa pia ameendelea kutoa onyo kwa wahalifu wote wenye nia ya kufanya uhalifu, hususan wa kutumia silaha za moto, kubadilika na kufanya shughuli halali, kinyume chake watakumbana na mkono wa sheria. Mpaka sasa hakuna chanjo dhidi ya virusi vya korona, lakini unaweza kujilinda wewe mwenyewe na kuzuia kuenea kwa maambukizi haya kwa kufanya mambo haya yafuatayo. Swala la kwanza, kumbuka kunawa mikono yako kwa sabuni na maji tiririka kwa takriban sekunde 20, lakini pia unaweza kutumia vitakasa mikono maarufu kama sanitizers. Pili, tumia barakoa inapobidi kama umepata maambukizi au umelazimika kwenda kwenye mikusanyiko. Aidha, tumia kiwiko cha mkono unapokohoa au kupiga chafya. Tatu, hakikisha unaweka umbali wa zaidi ya mita 1 kati yako na mtu aliye jirani yako. Nne, baki nyumbani kama huna mizunguko ya lazima, lakini pia epuka kugusa macho, pua na mdomo wako kama mikono yako sio misafi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu @SamMisago. La msingi zaidi, kumbuka kusubscribe na kutana notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.